Ni chats ambazo zinaonekana baadhi ya wasanii hawashare kuonyesha ambavyo unakuwa juu yao. Hiyo moja, huwa unaipokea vipi? And mbili, umeonekana uko karibu sana na Rayvanny this time umefanya kazi na Alikiba, ameonekana the same na Diamond pia ameonekana the same, lakini inapokuja kwenye physical appearance kwamba mkutane on stage, mkutane hivi, imeonekana ni kitu ambacho kwako hakikubaliki sana kwamba hata kukutana na Diamond kwenye stage moja, hiyo kitu sahau bana, mara sijui nini. Kwa nini inakuwa hivyo hasa?
Kwa hapo nianze na lipi hapo la kwanza ile umesema?
Tuanzie kwanza kwenye radio.
Ah, okay, sawa. Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa medias. Na nikiona media inaanzishwa kwa namna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na medias. Na before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana kaja nikagundua bana kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, unatakiwa tu mtu umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivyo bana, tuna kitu kesho, lakini for now let's start with Ukubwa Milioni kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitakufanya hata media bwana Danso sitaongea ongea kama mwanzo, sababu najua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitosema, sitaki nione kesho habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na unajua ukiachilia mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano ilivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequency zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bwana what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba partner na mtu ambaye ana frequency anaweza kufinance na ukafungua media as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to catch, which is sio kitu kibaya kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa ku give chance sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime wao tu ana busy kwa sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi ilivyo. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Hiyo media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa kwa sababu inakupa hasira pia. Na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia wewe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course, mimi napenda bana mtu anisifie na pia anilaumu.
Chats bana.
Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bwana Instagram ni social media